Ma yaqulu fi sujudi tilawa, yale anayoyasema katika sujudi atilawa, sijida ya kusoma Qur'an. Yuqalu, inasemwa fi sujudi tilawati, katika sijida ya kusoma Qur'ani, ma yushra'u qawluhu, yale yaliyowekwa sheria kusemwa kwake, fi sujudi salati, katika sijida ya swala, mina tasbihi wa dua, kutokamana na kumtakasa Mwenyezi Mungu na kuleta dua mbalimbali. Sijui kama mmenielewa hapo. Yule ambaye amesujudu sujudu tilawa, wakati akiwa amesujudu, anachokisema pale ni kile kinachosemwa wakati mtu akiwa amefanya nini? Amesujudu kwenye swala nyingine za kawaida, au kuleta dua yoyote akiwa amefanya nini? Amesujudu. Kwa hiyo ina maana ikiwa ushasoma ile aya ya kusujudu mathalan, sawa Sheikh, utasema subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, unasema ukiwa umefanya nini? Umesujudu. Na ikiwa mathalan hutaki kuisema hiyo, kuna nyingi ambazo zimepokelewa, subuhun qudusun rabbul malaikati waruh, unaisema ukiwa kwenye nini? Sujudu tilawa. Ikiwa hutaki kuisema hiyo, omba dua yoyote unayotaka katika hiyo sujudu tilawa, jaiz, inafaa. Shekhe, tumeelewana Kiswahili eh? Nafikiri swali nimeweza kulijibu. Wa hadha biittifaqi almadhahib alfiqhiyati alarbaa, na haya ndiyo makubaliano ya madhehebu ya fikihi manne. Nenda kwenye kitabu Fathul Qadir lilkamali bin al-Humam, kitabu nambari 2 ukurasa ni wa 26. Nenda kwenye kitabu Alqawaninul Fiqhiyati libni Juzayy, kitabu nambari 1 ukurasa 99. Nenda kwenye kitabu Almajmuu linawawi, kitabu nambari 4 ukurasa ni wa 65. Nenda kwenye kitabu Kishaful Qina'i lilbahuti, kitabu nambari 1 ukurasa 449. Wadhalika lianna alhukma wahidun, na hilo la kuomba dua yoyote au mpwekeshe Mwenyezi Mungu kwenye sijida ni kwa sababu hukumu ni hiyo moja. Ikiwa umesujudu unamsabihi nani? Allah jalla wa ala, unaleta tasbih subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, kwa sababu hukumu ni hiyo, ni hiyo moja. Sio kwamba eti kuna hadithi imethibitisha ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anasujudu kwenye sujudu tilawa kuna maneno fulani alikuwa akiyasema. Hapana, bali unaweza kuleta hiyo dua ikiwa una sujudu subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, au dua yoyote ambayo imethibiti kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiisoma akiwa amesujudu. Nenda kwenye kitabu Fatawa Nuri ala Darbi libni Baz, kitabu nambari 10 ukurasa 448.